Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa na mizani popote mlipo. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 3 Agosti 2025. Taarifa tulizo nazo leo, kwanza kabisa ni Wazayuni wameendeleza uvamizi wao katika msikiti wa Al-Aqsa wakiongozwa na Waziri Ben Gvir, huku wakilindwa na majeshi ya Israel katika kusudio lao la kuvunja msikiti wa Al-Aqsa na kujenga hekalu badala ya msikiti. Halikadhalika tutakuwa na taarifa inayoonyesha kuwa unaendelea mvutano baina ya Iran na Israel, ambapo Israel inatishia kuipiga tena Iran endapo itafanya uchokozi, huku Iran nayo ikionya Israel kwamba iwapo itafanya kile Iran inachokiita upumbavu, basi mji wa Tel Aviv utageuzwa kuwa mji wa mizimu na hautokaliwa tena na binadamu. Hizi ni taarifa za kutisha ambazo zinaashiria huenda pakatokea mapigano au azma ya mapigano baina ya Iran na Israel kwa mara nyingine tena. Kamanda mkuu wa jeshi la Iran Amir Hatami amesema hii leo siku ya Jumapili Agosti 3 kuwa utawala wa Kizayuni wa Israel bado unaendeleza vitisho vyake dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, huku akisisitiza kuwa Iran imejipanga kikamilifu na kwamba iko tayari kujibu kwa nguvu iwapo vitisho hivyo vitatishia usalama wa taifa la Iran kwa mara nyingine. Vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali ya Iran vimetoa taarifa hiyo hii leo. Hatami amekaririwa na vyombo vya habari pia vya nchi za Magharibi akisema Irani haipaswi kumdharau adui kwa kudhani kuwa vitisho vyake vimekwisha au havina maana. Kamanda mkuu huyo wa jeshi la Iran ameelezea kwamba nguvu ya makombora na droni za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasalia imara na tayari kwa operation. Mnamo mwezi Juni, Israel na Marekani zilifanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran katika kile kinachojulikana kama vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran, ambapo kinyume na matarajio nchi ya Israel na Marekani zilijikuta zikishambuliwa kwa mashambulio ambayo Israeli iliteketezwa vibaya sana na kambi za Marekani za Iraq kama Ainul Asad na ile ya Qatar zilipigwa ipasavyo, hatua iliyoifanya Marekani kumtumia mfalme wa Qatar kuiomba Iran kusimamisha mapigano ambayo yalikuwa yanatishia uwepo wa Israel. Mwezi uliopita, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alionya kwamba nchi yake itaishambulia tena Iran endapo itatishiwa usalama wake. Wakati huo huo, mapema katika hotuba yake ya swala ya Ijumaa ya Agosti 1, khatibu wa swala ya Ijumaa ya mjini Tehran Ayatollah Sayyid Ahmad Khatami alitoa onyo kali kwa viongozi wa utawala wa Kizayuni wa Israel juu ya athari mbaya zitakazoikuta kama Israel itakariri kile alichokiita upumbavu wa aina yoyote. Iran itafanya operesheni kali itakayoigeuza Tel Aviv kuwa mji wa mizimu. Akihutubia maelfu ya waumini walioshiriki swala ya Ijumaa Agosti 1 mjini Tehran, Ayatollah Ahmad Khatami alisema Jamhuri ya Kiislamu ndiyo mshindi wa kweli wa vita vya kichokozi vya siku 12 na utawala wa Kizayuni ndiyo ulioshindwa katika vita hivyo. Amesisitiza kuwa ukiukwaji wowote wa usitishaji vita utakaofanywa na Israel itakabiliwa na jibu kali ambalo litaifanya Israel ijutie. Al-Khatami ameongeza kuwa Jamhuri ya Kiislamu imeonyesha uwezo wake ilipovishambulia vituo vya jeshi la Marekani kama Ainul Asad cha kule Iraq na Al Udeid cha kule Qatar kwa makombora na kuwa nchi pekee duniani tangu wakati wa vita vya pili vya dunia kushambulia kambi za kijeshi za Marekani mara mbili. Ayatollah Ahmad Khatami amekumbusha pia ukatili na unyama wa Marekani iliposhambulia kwa mabomu ya nyuklia katika miji ya Hiroshima na Nagasaki huko Japani mwezi Agosti mwaka 1945 Na kuua watu zaidi ya 160,000 kwa muda mfupi, na kwa kumbukumbu hiyo Marekani kuibuka kuwa nchi yenye ukatili zaidi kuliko zote duniani na ndio nchi pekee duniani kuua watu kinyama kwa kutumia nyuklia, tukio ambalo halijatekelezwa na nchi yoyote duniani kwa kutumia nyuklia. Halikadhalika, jeshi la Yemen mwishoni mwa wiki iliyopita lilitangaza kuwa limetekeleza mashambulizi matatu ya ndege zisizo na rubani katika maeneo matatu ya Israel. Televisheni ya Almasira imetangaza kuwa taarifa ya jeshi la Yemen iliyosomwa na msemaji wa jeshi hilo Brigedia Jenerali Yahya Saree imesema katika shambulio la kwanza droni mbili za Yemen zimelenga shabaha muhimu ya utawala wa Kizayuni. Katika shambulio la pili droni mbili zimepiga kituo cha kijeshi huko Askalan, na katika operesheni ya tatu droni moja ya Yemen imepiga shabaha ya kijeshi katika eneo la Negev. Jeshi la Yemen limetangaza kuwa operesheni zote tatu zimetekelezwa kwa mafanikio. Jeshi la Yemen limetoa wito kwa raia wa nchi za Kiarabu na za Kiislamu kutekeleza wajibu wao ili kuwahami wenzao wa Falastini na kulaani jinai za Wazayuni kwa kufanya maandamano kwa wingi katika siku zijazo kote duniani. Jeshi la Yemen limetahadharisha pia kuwa litaendelea kushambulia utawala wa Kizayuni hadi hapo Israel itakapositisha mashambulizi yake dhidi ya watu wa Gaza na kuondoa mzingiro katika eneo hilo. Katika matukio ya huko Gaza wiki inayoishia leo Jumapili Agosti 3, inaripotiwa kuwa mnamo Julai 30 siku ya Jumatano wiki iliyopita, wakati misaada ya kibinadamu ikiendelea kuingia ukanda wa Gaza kwa kasi, hospitali ziliendelea kurekodi vifo vya watu kutokana na njaa, huku ripoti zikitaja vifo vipya 14 vya Wafalestina waliouawa wakati wakisubiri misaada hiyo. Sita waliuawa kaskazini magharibi mwa Rafah, wengine wawili karibu na eneo la Netzarim, wawili zaidi karibu na kanisa la Familia Takatifu na wanne karibu na daraja la Wadi Gaza. Jeshi la Israeli limesema linachunguza madai hayo, tamko ambalo halina maana yoyote wala si kwamba Israeli ilifanya kuwa haitambui nini ilichokifanya. Katika kile kinachoonekana kuwa ni shinikizo la kimataifa dhidi ya sera za Israeli, mchunguzi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika Ukingo wa Magharibi wa Gaza, Francesca Albanese, ameeleza athari kubwa alizopata baada ya serikali ya Marekani kumwekea vikwazo kutokana na msimamo wake wa kuikosoa Israel. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umesema kuwa tangu tarehe 27 Mei watu wapatao 1373 wameuawa wakiwa wanatafuta msaada wa chakula katika ukanda wa Gaza, wengi wao wakiuawa na jeshi la Israel. Kati yao 859 waliuawa karibu na vituo vya shirika la kugawa misaada linaloungwa mkono na Marekani na Israel la Gaza Humanitarian Foundation GHF, huku wengine 514 wakipoteza maisha wakiwa njiani kuelekea kwenye misafara ya misaada. Mnamo Ijumaa iliyopita pekee watu 11 waliuawa kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel, wakiwemo wawili waliokuwa wakisubiri misaada. Hayo yanajiri wakati maafisa wawili wa utawala wa Trump, mjumbe maalum Steve Witkoff na balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee, wakizuru kituo cha misaada cha GHF, huku dunia ikielekeza lawama kwa Israel kutokana na janga la njaa katika ukanda wa Gaza. Albanese amesema vikwazo hivyo vya Marekani havitamsimamisha yeye na ameendelea kuituhumu Israeli kwa kile anachokiita uchumi wa mauaji ya halaiki dhidi ya Falastini, huku akitaka waliohusika wafikishwe katika mahakama. Marekani na Israeli zinakanusha tuhuma hizo zikisema hazina msingi na kwamba Hamasi ndiyo ile makosa. Mashirika mawili ya haki za binadamu nchini Israel, B'Tselem na Physicians for Human Rights Israel, yamechapisha ripoti tofauti hivi karibuni zikidai kuwa Israeli inafanya mauaji ya halaiki Gaza kupitia mashambulizi ya moja kwa moja, uharibifu wa huduma za afya na kuwafanya raia kuishi katika hali isiyovumilika. Halikadhalika, tukio jipya kabisa ambalo limetokea hivi leo ni lile linalotoa taarifa kuwa Wazayuni wamevunjia tena heshima msikiti wa Al-Aqsa, wakati Waziri Ben Gvir wa Israel akiongoza Wazayuni wenzie kuvunjia heshima msikiti wa Baitul Maqdis, yani Masjidul Aqsa, akiwa mmoja walioongoza uvamizi huo. Mamia ya walowezi wa Kizayuni wenye misimamo ya kufurutu ada Wamevamia tena msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa wakifanya vitendo vya kichokozi na kuingia na takataka zao katika msikiti mtakatifu. Walowezi wa Kizayuni wakiungwa mkono na polisi walivamia msikiti wa Al-Aqsa na kushambulia sehemu hiyo takatifu katika mnasaba wa kile kinachoitwa kumbukumbu ya kuharibiwa lile liitwalo hekalu la Kiyahudi. Hii ni katika kuimarisha imani ya Wazayuni ambayo wanataka na wamedhamiria kwa miaka kadhaa kuuvunjilia kwa mbali msikiti wa Al-Aqsa na kisha badala yake kujenga hekalu la Kiyahudi, jambo ambalo linapingwa na Umoja wa Mataifa, linapingwa na umma wa Kiislamu kote duniani. Walowezi walifanya ziara za uchokozi katika eneo la msikiti mtakatifu Al-Aqsa na kufanya sherehe za Talmudi katika sehemu hiyo takatifu. Itamar Ben-Gvir, waziri mwenye utata na mwenye misimamo mikali wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni, pia alishiriki katika uvamizi huo wa kichokozi na walowezi wa Kizayuni katika mji mkongwe wa Baitul Muqaddas inayokaliwa kwa mabavu, akiungwa mkono na vyombo vya usalama vya Israeli. Katika majuma ya hivi karibuni, mamia ya walowezi wa Kizayuni wamekuwa wakivamia uwanja wa Masjidul Aqsa na kucheza ngoma na kufanya sherehe za Talmudi karibu na milango ya msikiti wa Al-Aqsa katika eneo la kale la mji mtakatifu wa Al-Quds. Vitendo vya hujuma za walowezi wa Kizayuni dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa vimekithiri zaidi baada ya kuingia madarakani serikali yenye misimamo mikali ya Benjamin Netanyahu ambayo imekuwa ikionyesha chuki za wazi wazi dhidi ya Wafalastini na maeneo yao matakatifu. Vitendo vya kuyavunjia heshima matukufu ya Kiislamu huko Baitul Muqaddas nchini Palestina vimefanywa katika hali ambayo viongozi wa nchi za Kiarabu na jamii ya kimataifa wameendelea kunyamaza kimya na kutochukua hatua yoyote. Hayo ndio yaliyopita katika Palestine katika kipindi cha wiki nzima iliyopita kufikia hii leo Agosti 3 mwaka 2025, ambapo tukio kubwa ni lile la Wazayuni kuvamia tena msikiti wa Baitul Muqaddas, yani Masjidul Aqsa, lakini vile vile kucheza ngoma katika msikiti huo, kudhihaki utukufu wa Uislamu kwa kufanya vitendo vilivyo haramu katika msikiti huo, huku wakionyesha uchokozi, lakini chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kwa kuwatisha Wafalastini ambao wanaabudu katika msikiti huo. Kucheza ngoma katika eneo la msikiti, kusogea katika milango na kufanya vitendo ambavyo ni kero kwa Waislamu, huku wakiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama ambavyo viko tayari kwa ajili ya kukabiliana na Wafalastini, ni vitendo ambavyo vinaashiria kuwa Wazayuni bado wana azma yao ya kutaka kuvunja msikiti wa Al-Aqsa na badala yake kujenga hekalu katika eneo hilo takatifu kwa Waislamu ambalo ilikuwa ndio kibla cha kwanza wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletewa amri ya kuswali swala tano, ilikuwa Waislamu wote wanaelekea katika msikiti huo. Lakini vile vile ni sunna kwa Waislamu mahala popote walipo duniani, na wewe ukiwa ni mmoja wao, kwenda kuzuru katika msikiti huo na kuswali ndani yake, kwa kuwa eneo hilo ndio eneo takatifu la tatu katika maeneo matatu ya Uislamu. Kwanza ni Masjidul Haram, msikiti wa Maka, na Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume ulioko Madina, na tatu ni msikiti wa Yerusalemu ambao Mazayuni wanajipanga na kukumbusha kila mara kwa kufika katika msikiti huo na kucheza ngoma ili kujikumbusha kwamba wana wajibu wa kuvunja msikiti huo, jambo ambalo linapingwa na Umoja wa Mataifa, linapingwa na Waislamu wote dunia nzima. Endapo Israel itaendeleza na kushikilia kufanya kitendo hicho, itazua balaa kubwa sana duniani ambalo halijawahi kupatikana, kwani Waislamu wa dunia nzima wako tayari kwa ajili ya kupigania eneo hilo ambalo ni takatifu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Basi kwa kumalizia taarifa hizi, tusisahau kusoma Suratul Fil na Suratul Lahabi kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu awapelekee la kuwashughulisha wale ambao wanapanga kuvunja msikiti wa Al-Aqsa, wale ambao wanapanga kuiondoa Falastini katika ramani ya dunia, wale ambao wanapanga kukiangamiza kabisa kizazi cha Falastini na kuiangamiza na kuiondoa kabisa Falastini katika ramani ya dunia. Katika kuwapelekea la kuwashughulisha, basi Waislamu wa Falastini na kote duniani watapata utulivu na nchi huru ya Falastini itapatikana Na Wafalastini wataishi kwa raha na kuamua mambo yao wenyewe. Tusisahau kila baada ya swala, kila baada ya nyiradi tofauti, katika khalwa zetu siri, katika majumba yetu, ibada za usiku, tusisahau kusoma sura hizo na kumlilia Mwenyezi Mungu, kwani huo ni mchango mkubwa zaidi kwa wale ambao hatuwezi kufika katika eneo la mapambano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.